Fumbua, fumbua macho. Fumbua, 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 fumbua macho. Macho kodo, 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 fumbua macho. Macho kodo, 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 wewe kijana, kile unachokiona utadhani umeona, kumbe kimefichikana, kipo ndani kwa ndani. Usifumbe macho.
Burahimu, naona kunsawijika mwenzangu tofauti na nilivyokuzoea. Kuna tatizo gani?
Tatizo lipo kwa Kimau.
Lipi?
Wajua nakutana na yule mwalimu wangu wa chuoni.
Kwa zamani yule.
Ehe. Wanafunzi wake wote tulumaliza. Kantupa mtihani.
Mtihani gani?
Tutafute tafasiri ya mtu mjinga. Na nachikicha akili yangu nafikiria, ila bado sijalipata. Maana ili neno la mtu mjinga mimi nalijua kimazoea. Ukikosea waitwa jinga kankosea. Ukifanya kitu kipatia waitwa jinga pale kampatia. Na hata ukiwa na pesa waitwa jinga na pesa yule. Sasa hapa mie nafikiria naona sipati jibu. Labda wewe Kimau wewe utanisaidia, maana kunizidi umri.
Sasa wataka nikwambie kwa maneno au wataka ujione kwa vitendo?
Ni bora hapa nijione kwa vitendo, maana nitapata jibu la kwenda kumpa mwalimu wangu.
Twende zetu.
Hapo.
Burahimu, haya maisha yana taratibu, na siku zote ukifanya mambo nje na taratibu zinavyotaka, basi utaharibikiwa kwenye maisha. Lazima tufanye mambo kwa vile mfumo unavyoruhusu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikumussalam.
Vipi ili dukani mfungwa hapa? Wenyewe hawamo?
Yahe, kumbe wewe mjinga sana eh? Huyaamini machoyo, watakaamini maneno yetu.
Samahani kama nakosea.
Burahimu, kunajifunza jambo gani kwa yule jamaa?
La kwanza kantoka kwa alikotoka kampita hapa hetusalimia.
Cha pili,
La pili kankwenda pale dukani kashona kama duka limfungwa, kanahangaika kanahodisha kanlipapasa papasa na kashona kalimfungwa, alafu aje hapa atuuliza sie.
sasa Burahimu, nadhani kushapata tafasiri halisi ya neno mjinga, kwamba maana yake ni kufanya mambo kinyume na taratibu. Ukisikia maana halisi ya neno mjinga ni kufanya jambo kinyume na taratibu. Huo ndo ujinga, kama unavyosema kwamba ule kijana kampita hapa moja kwa moja, kankwenda papasa ule mlango uangalia, akaja akasukuma na huu, unafahamu vizuri eh? Alipoona sasa na kampita hapa bila kutusalimia, lakini alipoona kwamba ule mlango haujafunguka karudi tena hapa. Sasa ataka apate jawabu, ndipo alipoamua kutusalimia. Kwa sababu gani? Apate ufumbuzi wa jambo lile, si kwa sababu kantusalimia kwamba ni sheria unapomkuta binadamu mwizi wa Uislamu unsalimie. Lakini jengine ule mlango kashauona mfungwa na kana usukuma mwenyewe, halafu atuuliza ati ili duka limfungwa na kashaliona limfungwa. Sasa huo ndio ujinga, kwa sababu kamfanya mambo kinyume na taratibu, au kamfanya jambo kinyume na taratibu. Kwa hiyo Burahimu, nadhani kushapata jawabu sahihi la kwenda njibu mwalimu.
Jibu nishalipata mimi.
Haya bibi wewe vipi? Mie nilipoondoka ninakuacha ndani. Haya watokea wapi tena?
Nakufuata wewe huko dukani nilipoona unachelewa. Tena nimefika mpaka dukani na nimesikia mpaka yale maneno watu walikuwa wanakuambia.
Maneno gani?
Wamekuita mjinga. Mie nikikwambia humu ndani ni mjinga unaonekana kusingizia. Wewe ushafika mpaka pale, ushaona duka limefungwa, halafu bado unaenda kuwauliza wale watu pale, wasikuite mjinga?
Sasa wataka nitukana.
Huko unakoelekea siko.
Sikutukani, nakwambia ukweli. Huko ni kujitukanisha wewe mwenyewe, ukinitukanisha na mimi ninokaa na wewe humu ndani. Kwa sababu hicho alichokwambia wale ndio maana halisi ya kuwa wewe ni mjinga.